Rahim. Kwa jina naitwa Issa Ali Mbwana, ni mwalimu wa Qur'ani wa shule ya Ibn Jazari Secondary School. Kwenye dini ipo kubwa zaidi kuliko sekula. Maisha ya kuhifadhi Qur'ani imeanza mwaka 2006 kwenye wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba, nikiwa Madrasat Madiana Almuslimina. Nimesoma kwa Qur'ani pale takriban miaka 5, nikahifadhi juzuu 15. Baada ya hapo nikaondoka pale, nikaja nikajiunga na kituo cha Markaz Ibn Jazari kwa kuendeleza tahfidhi al-Qur'an na masomo ya dini. Nimejiunga pa 2009 mpaka nikamaliza masomo yangu ya thanawi ya 2010 kama 18. Hali ilikuwa ni hali ya kawaida kijanafunzi. Kama unavyojua mwanafunzi anapitia changamoto nyingi, lakini ndio hivyo, ndio maisha ya kusoma, lazima mambo huwezi kuiepuka. Baada ya hapo nikawa ni mwalimu hapa Ibn Jazari, na hadi leo bado ni mwalimu. Nikawa nafundisha primary, baada ya primary nikapelekwa sekondari, mpaka leo bado naendelea kufundisha Qur'ani upande wa sekondari. Hapana, ni kubadilishana tu majukumu na uzoefu. Labda mwingine kuona pengine sehemu nyingine pengine kuna mapungufu kwenda kukava zaidi. Nilikuwa ni mwanafunzi wa kawaida tu, sio mkorofi, nilikuwa ni mwanafunzi wa kawaida tu, lakini hata kiuwezo ilikuwa uwezo wangu ni wastani, sio mbaya. Siri ya mafanikio yangu kwanza ni ushirikiano mkubwa wa mamangu mzazi, lakini pia na walimu wangu wale wa mwanzo kule ambao wamenianzisha Pemba kule, sababu walikuwa wanashirikiana na mimi kwa hali na mali ili niendelee kuhifadhi. Bahati nzuri mimi nimekuja hapa tayari kusoma kwa kuangalia naweza masafu mzima. Kwa hiyo ikawa njia yangu kubwa mimi napangiwa mathalan safa mbili, yani huku na huku. Kahifadhi hizi hapa mistari 30, alafu napeleka kwa mwalimu. Kama nimeweza naendelea mbele, sijaweza ambapo kwanza kirejee. Alafu then baada ya hapo nakuja kurekebisha. Ni wengi sana. Mmoja hapo ni mkumbuka mimi ni mwanafunzi ambaye tumetoka madrasa moja kule Pemba. Kaja kakaa miaka miwili, baada ya hapo kasalimu amri, kasema kazi ngumu, akaondoka zake. Yaani hali ngumu ya kusoma. Kiufupi ilikuwa kusoma ndo kuna mpata shida. Asema hana uwezo wa kuhifadhi, au ni ugumu, kuna tabu. Mbinu ni nyingi, lakini pia mbinu inatofautiana kati ya uwezo wa wanafunzi. Ukikutana mwanafunzi ni mzuri, basi kuna mbinu yake, na mwanafunzi ambaye ni mgumu pia kuna mbinu zake ambazo utamsaidia ili kidogo ule ugumu upungue kidogo. Mimi natamani Qur'ani kila Muislamu awe kahifadhi Qur'ani, pia anaifanyia kazi, kwa sababu maisha bila Qur'ani hakuna maisha. So ukisha kuhifadhi Qur'ani na kufanya kazi, maisha yote mengine utakuwa unatumikia Qur'ani, utakuwa umefaulu hapa duniani na kesho akhera. Naweza nikasema Qur'ani nitoka kwenye sifuri mpaka sasa hivi nimefikia nilipofika. Sababu mimi nilitoka huko sina chochote, lakini sasa hivi mimi napata maslahi yangu kupitia Qur'ani. Ilikuwa 2018 kama sijakosea. Msikiti ulikuwa upo Mji Mwema. Msikiti nimesahau jina kidogo. Mji Mwema Kigamboni. Kwanza nilisikia fahari kujiona ni miongoni mwa watu ambao wanaswali, naongoza watu kwenye ibada. Nikahisi kwa kumbe ninachokifanya kipo sahihi sana. Miongoni mwa hao ni Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi. Nilikuwa kwenye mashindano 2018, nikakutana naye live na nikashikana naye mkono baada ya kuwa ni miongoni mwa washindi watatu. Ni kuifanya Qur'ani kwenye maisha yao yote.
Sababu ukifanya Qur'ani ndio kwenye maisha yako yote, sidhani kama kutakuwa na mlevi wala kibaka wala mtu mwingine yote, kama utaifuata Qur'ani kama inavyotaka, sababu Qur'ani ndio mafundisho mema ya duniani kote yanayopatikana. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Ulaika ashabul jannati khalidina fiha jazaan bima kanu ya'malun. Sadaqallahul azim.